Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, baada ya ugawaji wa tuzo za TMA Tanzania Music Award usiku wa kuamkia leo, hatimaye mijadala imeibuka mitandaoni, watu wakijaribu kuzizungumzia hizi tuzo na watu wanajaribu kuonesha ni wapi ambako TMA au ile kamati ya kuziandaa hizi tuzo wapi ambako walikosea, kuna vitu gani ambavyo vinachanganya, kuna mambo gani ambayo hayako sawa, lakini vile vile wengine wanapongeza kwa kile ambacho kimefanyika. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana viko sawa kwenye hizi tuzo za TMA. Kuna watu ambao wanadai kuna baadhi ya wasanii ambao walishinda vipengele ambavyo hawakustahili, lakini vile vile kuna kitu ambacho kinashangaza kwamba kipengele kimoja washindi wanakuwa wawili. Hili linatokana na nini? Ukiangalia au ukifuatilia vizuri hizi tuzo utagundua kuwa msanii bora wa kike walipewa wasanii wawili, alipewa Zuchu akapewa pia Nandy. Wote wawili walipewa ushindi wa tuzo ya msanii bora wa kike. Sasa huu umekuwa mjadala mkubwa sana mitandaoni, nimeona watu mbalimbali wameposti, lakini vile vile hata Ray C, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava huyu Ray C Tanzania anatumia hivyo kwenye Instagram. Yeye pia aliposti kupitia peji yake ya Instagram. Aliposti hiyo kwamba how come Nandy anakuwa msanii mshindi wa tuzo ya msanii bora wa kike, lakini pia Zuchu na yeye vile vile anakuwa mshindi wa tuzo hiyo hiyo ya msanii bora wa kike. Alafu akaandika caption hapa inayosema niko Hovis, hivyo ndivyo alivyoandika, yani ni kama elewe amechanganyikiwa hivi, hizi tuzo zimekuwa kuwaje? Sasa baada ya Ray C kuposti hivyo, comments zimekuwa nyingi kwenye post yake, kila mmoja akitia maoni yake. Kuna wengine ambao wanajaribu kutofautisha hizi tuzo, kama huyu hapa, kuna huyu amesema msanii wa kike kwa Bongo Flava alikuwa Zuchu mshindi, lakini msanii bora wa kike kwa ujumla ni Nandy. Hivyo ndivyo alivyotoa maoni yake huyu. Akasema ni kama vile alivyofanya Mondi na Marioo. Lakini kuna huyu hapa mwingine amesema yani hizo tuzo wamefanya kuondoa lawama tu, hakuna kitu hapa. Kuna huyu amesema Zuchu ni msanii bora wa kike Bongo Flava, then Nandy ni msanii bora wa kike kwenye sekta zote Bongo Flava, kwenye R&B mpaka hip hop. Naona kuna mtu hapa alimjibu hapa anacheka, mpaka hip hop tena. Lakini kuna huyu anasema tuzo zenyewe za Tanzania. Kuna huyu anasema nilihisi ni mimi peke yangu nina kichwa kigumu. So watu wengi sana wanazungumzia hii category. Imekuwaje tena Zuchu anashinda kipengele hicho hicho, Nandy pia anashinda kipengele hicho hicho. Sasa Zuchu bwana, mchana huu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameuchapisha ambao walio wengi wanahisi ni kwamba anahoji how come imetokea hivi ambavyo vinaendelea kuonekana mitandaoni kwamba yeye na Nandy wameshinda kipengele kimoja. Raya tunzo ni ushinde kipengele wewe peke yako. Sasa imekuwaje tuzo moja tunashinda watu wawili, alafu tena sote ndo wasanii ambao tuko vizuri, yani ni kama vile ndo tuna competitate, yani ndo kama vile watu ambao tunashindana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu kupitia Insta story ameandika ujumbe usomao hivi: ni muhimu sana mijadala ya tuzo ikaanza kwa maendeleo ya tasnia, akawatagi Tanzania Music Award. Hongereni sana kwa kuendelea kuboresha, lakini inabidi kamati ijibu maswali kadhaa ya je, mnataka kubalance mzani na kutaka kufurahisha kila msanii au mnachokitizama ni nini? Hivyo ndivyo alivyohoji Zuchu kupitia posti ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hapa Zuchu anajaribu kuhoji kwamba vipi, mbona kama BASATA wameonesha kubalance, yani mzani, yani kama vile kumfurahisha kila msanii na sio kuangalia uhalisia wa nani kapiga kazi sana ili aweze kushinda. Zuchu aliibuka mshindi wa tuzo mbili katika usiku wa kuamkia leo hii wa TMA, ambapo alichukua tuzo ya msanii bora wa kike, lakini pia akachukua msanii mtumbuizaji bora wa kike. Hizo ndo tuzo mbili ambazo Zuchu alishinda. Sasa vile vile Nandy na yeye pia alishinda hii tuzo moja ya msanii bora wa kike. Sasa hiyo imekuwa inaleta mushkil kidogo kwa watu kuelewa nini ambacho kimefanyika hapa, hii category imekuwa kuwaje, na watu wanasubiri kuona Tanzania Music Award wakijibu hizi tuhuma, lakini hicho ndicho kinachoendelea. So kama wewe pia ulielewa, unaweza kuniwekea hapo maoni yako kupitia sema comment kwamba ulielewelewaje how come Nandy akawa msanii bora wa kike na Zuchu vile vile akawa msanii bora wa kike. Kwa upande wako wewe umelielewaje hilo? Na labda kuhusu tuzo unahisi ni wapi ambako BASATA Tanzania Music Award TMA walifanya vizuri zaidi na wapi ambako walikosea? Naomba niwekee maoni yako kupitia sema comment, lakini kubwa zaidi usisahau kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana update mbalimbali.